Kazi.
Kama njia moja ya kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma za bima ya SHA katika hospitali ya rufaa ya Machakos Level 5, hospitali hiyo sasa imefungua tawi la darala la hospitali ya Level 3 ndani yake. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa ambao hufika katika hospitali hiyo ya rufaa na kukosa kuhudumiwa kwa kutumia bima hiyo mpya ya matibabu ambayo bado inakabiliwa na changamoto nyingi kufikia sasa. Akizungumza baada ya ziara ya ghafla katika hospitali hiyo, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameeleza kwamba hatua hiyo imeafikiwa baada ya hospitali hiyo kukumbana na idadi kubwa ya wagonjwa ambao ni wa matibabu madogo. Aidha, gavana Ndeti akifichua kuwepo kwa kamera za siri za CCTV kumesaidia kuinua kiwango cha usalama katika hospitali hiyo na kupunguza wizi wa dawa miongoni mwa wafanyikazi.
We are really concerned that the agreement between SHA and our teams, that is the COC and the Ministry of Health, is not bearing any fruit. We are really concerned that up to now our members are not able to do pre-authorization for SHA.
Is that the problem with the Social Health Authority is the secretariat, the management of the Social Health Authority. It's not the law, it's not the other things, it is the management. And that is why we continue to call for the disbandment of the management of Social Health Authority, and we bring in Kenyans. We have many Kenyans who are intelligent enough.
Deliberately, the government have chosen to work with a system that continues systematically to fail. Every time on Friday, Thursday, there is several facilities that you cannot seek services. And those are deliberate issues and issues which are administrative and need to be sorted and not to be repeated. But since last year, October, when
Serikali kupitia Baraza la Kitaifa la Walemavu NCPWD imeanzisha mpango wa ushauri na mwongozo.